Ni mwanamke ambaye ilitokea kumpenda sana kwenye maisha yangu. Yaani sikuwahi kuona mwanamke kama yeye. Lakini juu ya yote nilimwelezea hisia zangu na alinielewa. Baada ya hapo tulikuwa tunasoma wote, tulifika mpaka form 2. Tulipofika form 2, katika changamoto za maisha, mimi nikaona bora niachane na shule nije Dar kutafuta maisha. Lakini nilipokuja Dar kutafuta maisha, ilifikia siku alikuwa na uhitaji na mimi. Hiyo siku ambao ana uhitaji na mimi, kwa kuwa ninampenda na mimi sina kitu mfukoni. Kazi yangu niliyofikia huku ni kuokota machupa. Lakini nikasema okay, sawa, nitafanya kila ambavyo itakavyowezekana leo hii niweze kufika mkoani kwetu nikaonane na Mama Amina. Nilienda kwenye vituo vya mabasi, nilipanda mabasi hali ya kuwa sina hata 100 mfukoni.
Ukafika.
Safari yangu nilifika, lakini cha moto nilikiona. Yaani inamaanisha kwamba nilipofika pale Konda nilimwahidi pesa yako tutakupa, nitakupa nitakapofika, kuna mtu ananisubiri
Ambayo ni Mama Amina.
ambaye ni Mama Amina. Tulipofika pale.
Yes, tumerudi kama tulivyosema, mtu wangu piga makofi wewe, usikae kizembe.
Yeah.
Nikiripoti kutoka upande ambao leo naamini ni fungu la kukosa, naitwa Garabi.
Ushindwa.
Aliye akiwa kwenye upande ambao mimi nasema leo unatoboa.
It's okay.
It's okay. Queen. Au unaogopa? Eh? Fungu letu likoje huko leo?
Mchuzi mwingi.
Mchuzi.
Ila wewe unapenda kunizalilisha wewe.
Yaani amekaa anapenda pesa pesa tu.
Yeye mchuzi mwingi.
Eh? Mchuzi mwingi. Eh? Queen, wiki iliyopita haikuwa nzuri kwako. Hii episode ya leo unaionaje kwako? Kama mchuzi mwingi haupo na wewe ni bado utaendelea kuwepo hapo?
Mpaka nimpate mwenye mchuzi.
Maana kazi yako kuzumu vumbi.
Garabi, unasema wiki iliyopita hali haikuwa nzuri. Wiki gani huyo hali ishaikuwa mzuri kwake?
Always iko hivyo.
Ndio maana yuko hapo.
Haya, wiki iliyopita uligundua kuna vumbi kwa Mr. Right. Leo utakuwa unaangalia mitaa gani?
Kwenye mchuzi.
Kwenye mchuzi.
Wiki iliyopita alikuja mwenye mchuzi na ulibaki hapo hapo.
Kwenye mchuzi.
Muangalie na miwani yake. Anyways, basi huyo ndio Queen. Haya, popo mbili.
Mr.
Paskazia. Niambie. Sitegemee leo kama ukilia. Kwa sababu najua leo utakuwa na kicheko ama nakosea?
Kweli leo nitampata mwanaume wa maisha yangu.
Kweli. Upande huu? Eh?
Muda utaongea.
Muda utaongea.
Safi sana. Nakuaminia.
Time will tell. Naima, how are you?
I'm good.
You good? Umependeza mtoka nikuone hapa kidogo. Nai. Nai mtu. Yeah, kazi ngumu hii. Haters utawajua. Umependeza sana Nai.
Thank you.
Tukumbushe vigezo vya Mr. Right wako.
Mr. Right wangu nahitaji tu kijana ambaye anajielewa. Na pia yeah.
Kijana ambaye anajielewa na anapumua. Baki kijana anajielewa.
Kijana ambaye anajielewa. Ninaposema kijana anayejielewa means kwamba kijana ambaye anajitambua kwamba yeye ni nani, kwamba yeye ni mwanaume ambaye anatakiwa, yani ninaposema mwanaume anayejielewa, sijui unanielewa.
Okay.
Sasa mwanaume gani ambaye hajielewi ndugu yangu?
Yaani mwanaume ambaye
Alafu analazimisha sisi tumuelewe.
Hao wanaokuja hapa wote wanajielewa, hakuna chizi dadangu.
shida sio kuwa chizi, ila kutambua nini unafuata hapa. Unaweza ukaja hapa lakini usitambue nini unafuata na nini unataka.
Kweli?
Yeah.
Kumbe kuna wanaokuja hapa hawajui wanachokifuata.
Yeah.
Wengine wanakuja kuangalia mpira hapa bila kujua.
Walai. Mmelia sana.
Hello. Julie. Nyota yako ilishine sana episode iliyopita na ulionekana ukiwapa za uso Wale jamaa ambao walikuchagua kama golden girl. Maike, tumia mic yangu hii. Njoo tumia mic. Wale waliokuchagua kama golden girl walikula za uso. Leo wanavyokuja na yamkini ukaendelea kuwa the golden girl, wategemee nini?
Wasitegemee chochote, labda mimi ndiye nitegemee chochote.
Ebo.
Sasa wote tunatafuta, kila mtu ana mategemezi. Mimi ninategemea. Huenda wanachokitegemea hawatokipata kwangu na mimi ninachokitegemea sitokipata kwao. Lakini natamani nimpate Mr. Right leo ili nisirudi tena hapa, kwa sababu natamani nimpate mtu ambaye atanifaa maishani.
Juliana mbona iko complicated sana?
Juliana iko complicated sana. Kuna comment ambayo imepita wiki baada ya show kuruka, watu wanasema Juliana anajifanya yeye ni mrembo, anajikuta. Yaani kwamba Juliana unajikuta. Na Alia anavyosema hapo kwamba umekuwa complicated.
Ana mambo mengi.
Una mambo mengi. Unahisi tatizo liko wapi hasa kwako?
Tatizo lipo kwenye vigezo, na mwanamke inatakiwa complicated. Usipokuwa complicated maana yake wewe ni simple. Kwa mwanamke inabidi uwe kidogo sio ueleweki, kidogo una vigezo vigumu, yani mtu anakuwa anakuelewa kama akuelewi fulani. Kila mtu ana vigezo vyake. Kwa hiyo kama kuna Mr. Right yoyote ambaye amejiona huko, akahisi vigezo vyangu nilivyovitaja anavikidhi, anaweza akaja.
Kumbe it's okay for a woman to be complicated, eh?
Eh.
Ah, you guys are complicated naturally. Hiyo unakubaliana naye?
Are we not?
You are.
Ah.
You are complicated. Okay. Bibie,
Mama.
the drama queen herself. The drama queen herself.
Dada mwenye machozi yake.
Leo ya mchongo mchongo. Tutegemee nini leo?
Analia huyo.
Kiukweli, mtegemee tu leo kupata husband material. Na huzuni nikatalia wiki iliyopita.
Jamani, mnakubaliana na mimi kwamba huu ni uongo? Tuseme huo ni uongo huo. Wako wengi. Hakuna anayekuamini. Anyways, Pascasia ametuambia time will tell.
Hadi Queen.
Muda utakwenda kuzungumza na muda wenyewe si mwingine bali ni sasa. Mimi niko tayari kwa ajili ya kumwona Mr. Right number 1. Nyumbani naamini mko tayari. Ngoja niulize wananzengo hapa, je, mko tayari kumwona Mr. Right number 1? Kama mko tayari sema yeah yeah.
Yeah. Yeah, yeah.
Piga kelele kwa Mr. Right number 1. Hey!
Hello, hello, Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one.
Hii ni maajabu.
Okay. Mimi nafikiri tuendelee. Tuendelee na mambo mengine. Tuendelee na mambo mengine. Mambo vipi bro?
Bana fresh.
Karibu sana kwenye show Mr. Right.
Okay, asante sana.
Unajisikiaje kuwepo hapa kwanza leo?
Niko poa sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii, kwa sababu kuna wengi sana ambao wanaitamani nafasi ambayo mimi hapa leo hii nayo, lakini inakuwa ni ngumu sana kuweza kuifikia.
Okay.
Asanteni sana.
Kuna mrembo mmoja alisema kwamba wapo ambao wanakuja hapa hawajielewi, hawajui walichokifuata. Nataka nikuulize bro, kwanza unajua kilichokuleta hapa?
Yes, najua.
Nacho ni
Yes, najua kilichonileta.
Ni nini?
kitu gani?
Kuja kuchagua mwanamke ambaye aliyekuwa mzuri, mrembo, atakayenifaa kwenye maisha yangu.
Pigeni makofi. Mr. Right anajua kilichomleta. Mr. Right anajua kilichomleta bro. Nisikupoteze time. Kabla tujaendelea mbele, t-shirt yako imeandikwaje hapa? Usisome. Hapa kifuani.
Kwa kweli nisiwe muongo, sijaisoma.
Achana na hiyo bro. Simama hapo. Alafu angalia warembo. Kuna Jasmine mpaka kwa Karen kule. Hawa ni warembo 12 ambao pengine inaweza kawa heri kwako na kwake mmoja kati yao mka match.
Katoka hapa mkaenda kuanza maisha yenu kama wapenzi, hatimaye mke na mume, watoto, hivyo mambo yanakwenda kuwa mswano kabisa. Umekwisha muona ambaye anakufaa kwa kuangalia tu kwa haraka haraka.
Yes, nimeshamuona.
Aha, nenda kamwambie tajiri. Pigeni makofi kwa Mr. Right namba 1. Acheni umbea jamani.
Wewe usiangalie.
Fresh. Mpige tena makofi Mr. Right. Bro, kabla hujarudi, simama tena hapa. Wanasema siku zote malipo ni hapa hapa.
Duniani.
Umemchagua mmoja, si ndio?
Yes.
Sasa wengine pia wanaangalia. Wengine pengine washajua kwamba haujawachagua, au pengine wakati unachagua nao washafanya machaguzi yao. Sawa eh? So watakwenda kuzungumza kupitia taa zao na kuhesabu 3 2.
Moja.
Baki Jasmine, alafu Jasmine kama alikuwa anacheka kama akataka kufanya hivi, akajikuna hivi.
Jasmine.
Ni kwamba unataka kuzima ama ulikuwa unajikuna? Tumia maiki sasa. Tumia maiki.
Hapana, sikutaka kuzima.
Ulikuwa unajikuna. Kwa nini taa yako bado inawaka? Kwa nini umemwashia taa Mr. Right?
Kwa muda huu alivyoingia nimemuelewa kwa kweli, lakini sijasikia historia yake ya maisha yake.
Kitu gani ambacho kinaweza kukufanya ukazima taa unapokwenda kusikia historia yake? Kitu gani ambacho kitakuwa ni red flag kwako? Kitakufanya umzimie taa?
Cha kwanza ni kazi alionayo, cha pili ametoka wapi, ni mtu gani, ni mtu aina gani.
Ni kazi gani ambayo itakufanya umzimie taa Mr. Right?
Kazi.
Kama kazi itakuja kudetermine taa yako kuwaka au kuzima. Kwa hiyo kuna kazi ambazo wewe, si ndio eh? Yaani wewe akiwa na kazi hii hapana. Akiwa na kitu gani kingine umesema nini? Kazi na nini?
Kasema kazi na maisha yake alikotokea.
Okay. Kwenye kazi hapo, ni kazi ipi ambayo wewe huwezi kuwa na mtu mwenye kazi fulani?
Inategemea sasa.
Nataka kusikia kwa sababu kama kazi itakufanya uzime taa, manake tayari kuna kazi ambayo ameshaiweka, si ndio eh?
Kazi,
Kwamba ukiwa na kazi fulani mimi na wewe hapana.
yani in short kazi ni nyingi ambazo naweza nikaridhika nazo kutoka kwake, lakini pia ni nyingi pia nisizoridhika nazo. Kwa hiyo siwezi jua yeye ana kazi gani.
Ipi dada, ipi dereva bodaboda, tukusaidie.
Yaani kama bodaboda ni hapana.
Bodaboda hapana.
Hapana.
Haya, kondakta, mwendesha nini, daladala hapana.
Hapana pia.
Mjenzi hapana.
Hapana.
Kilimo, mkulima,
Kilimo sawa.
kilimo sawa.
Yeah.
Pilot.
Mume wa mtu.
Sawa.
Pilot.
Yeah, hiyo ni kazi nzuri.
Yeah.
Pilot, yeah.
Okay. Mwisho siku taa iko moja pale ambayo haionyeshi matumaini sana.
Ndio.
Unajisikiaje bro?
Kaniwahi.
Hapa nilipo najisikia furaha sana.
Una baya hapo, enda pale, pigeni makofi Mr. Right number 1. Kasimame pale. Sky. Tunakwenda kuangalia profile yake number 1. Bro.
Yup.
Karibu. Wewe unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Kado.
Prado.
Kado.
Ah, Kado.
Yes.
Una umri gani Kado?
Na umri wa miaka 25.
Una kazi gani?
Kazi yangu naokota makopo.
Unaokota?
Naokota makopo.
Oh, like plastics, si ndio?
Yeah, ama plastiki haya.
Niko serious, naokota machupa.
Haya ya plastiki haya.
Yes.
Aha. Hiyo ndo kazi yako.
Ndo kazi yangu ambayo inaniweka mjini.
Na unaishi wapi Kado?
Naishi Tandale.
Tandale.
Ndio.
Kabila gani wewe?
Mimi ni Mdengereko.
Mdengereko. Una watoto wangapi sasa hivi?
Na mtoto mmoja.
Ana umri gani Kado?
Ana umri wa mwaka mmoja.
Ah, ana mwaka mmoja.
Yes.
Ah. Okay.
Sawa. Kado.
Sorry, ni kabila gani?
Mdengereko.
Mdengereko.
Mwana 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 bwe.
Na una mtoto mmoja?
Na mtoto mmoja.
Wa kike wa kiume?
Na mtoto wa kike, lakini mtoto huyu amekosa mama mlezi, ndo kitu ambacho kimenifanya leo nimekuja hapa. Kwa hiyo mtoto wangu anahitaji mama, kwa hiyo nimekuja kumtafutia mama.
Mtoto unaishi naye?
Naishi naye mwenyewe.
Wewe na mtoto tu?
Ndio.
Sasa hivi yuko wapi mtoto?
Sasa hivi nimemwacha nyumbani, kuna majirani zangu ambao nimewachia maagizo.
Ni wa kike umesema?
Ni wa kike.
Ana mwaka mmoja.
Ana mwaka mmoja.
Mama yake yuko wapi?
Mama yake historia yake kidogo ni ndefu, lakini nitawapa kwa ufupi.
Okay. Hiyo utaipata baadaye kwenye profile ya pili, eh?
Sawa.
Si ndio mahusiano yako ya mwisho ambayo ulikuwa nayo, si ndio?
Hayo ndio mahusiano yangu ya mwisho.
Okay. Anaitwa nani mtoto wako?
Mtoto wangu anaitwa Amina.
Eh?
Amina.
Amina.
Yes.
Kwa hiyo ni baba Amina.
Mimi naitwa Baba Amina.
Mama yake alikuwa anaitwa nani?
Garabi, come on.
All right. Sawa. You know. Una swali lingine kwa Baba Amina?
No.
Hauna swali lingine kwa Baba Amina?
So ukiachana na kuokota makopo, kuna ishu nyingine labda unajishughulisha?
Hapana, hiyo ndo kazi ambayo mimi inaniweka mjini.
Ni kazi ambayo umeifanya kwa muda gani?
Mpaka sasa inapata nadhani kama miaka miwili na nusu.
Miaka miwili na nusu.
Yaani namaanisha miaka 2 na miezi 6.
Samahani, ulisema una miaka mingapi?
25.
25.
Ndio.
Kwa hiyo umeanza kufanya hiyo kazi tangu una miaka 23.
Ndio.
Elimu yako?
Elimu yangu mimi ni form 2, lakini kuna changamoto kidogo ambazo nilikuwa nimepata, ndio kitu ambacho kimenifanya nimeishia form 2.
Na wazazi wako, familia yako?
Wazazi wangu wote wapo.
Wapo?
Wote wapo.
Wapo hapa baadaye?
Hapana, wanaishi mkoani.
Aha, wapi? Mkoa gani?
Huko Rufiji.
Rufiji kwa Ndengereko huko.
Kwa Ndengereko.
Wewe kwenu ni last born ama first born?
Na?
Wewe kwenu ni wa kwanza kuzaliwa ama wa mwisho ama katikati hapo?
Mimi wa tatu kuzaliwa.
Kati ya watoto wangapi?
Kati ya watoto 11.
Baba mmoja, mama mmoja.
Baba mmoja, mama mmoja, tumeachana miaka miwili miwili.
Allahu Akbar. Na wewe ni watatu?
Mimi watatu.
Na una miaka 25.
Na nina miaka 25.
Na mpo 11.
Yes.
Kwa hiyo kuna 8 nyuma.
Kwa hiyo ana dogo zake nyuma 8. Wa mwisho ana umri gani? Mdogo wako wa mwisho.
Mdogo wangu wa mwisho ana mwaka mmoja.
Kama mwanao.
sawa na mwanao.
Ana mwaka mmoja.
Kwa hiyo mdogo wako wa mwisho mwenye mwaka mmoja, mwanao anamuita ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Kwa hiyo yule ni shangazi yake. Mtazamaji, huyo ni Baba Amina na hiyo ndiyo profile yake ya kwanza ambayo tumeisikia hapo. Kuna tu vitu vitu hivi ambavyo pengine vinaweza kawa vina kufikirisha, lakini hiyo ndiyo profile yake ya kwanza. Bila kupoteza muda, nataka nione reaction za warembo. Akiwa tayari kuna taa moja mpaka sasa anatoboaje kwenye hichi kipande? Hii ni 3 2, alafu
moja.
Jasmine bado yupo, hakuna aliyeongezeka. Sawa. Jasmine, umesikia story ya Baba Amina? Tumia maiki basi. Umesikia story ya Baba Amina?
Yeah, nimesikia.
Taa yako bado inawaka na Baba Amina amekuja kumtafuta mama mlezi.
Mama Amina.
Bafi.
Bafu bwana. Na Baba Amina amekuja kumtafuta Mama Amina, mlezi wa mwanaye Amina. Taa yako bado inawaka, bila shaka uko tayari kwenda kuwa Mama Amina mlezi?
Kwa kweli hapana.
Sasa mbona hujasema taa?
Nilikuwa sijajua kama amemaliza.
Jasmine, ulikuwa wapi?
Kwa hiyo tuhesabu uzime, si ndio?
Yeah.
3, 2,
1.
Okay.
Tina,
Nabe.
unamtizama kaka watu, unampandisha, unamshusha, unazungusha macho juu chini, unataka kukata roho?
Mimi tena.
Shida nini?
Hamna shida. Hamna shida yote.
Mbona hujamwashia taa mara ya kwanza, mara ya pili?
Wewe usimwangalie mtu hivyo.
Kwa mbona hujamwashia taa? Nataka nijue sababu ya kutowasha taa.
Sio mambo yangu.
Akafanya kile kile ambacho ulimkataza.
Mama yangu.
Na kupandisha na kushusha like ha ha ha. All right bro, mimi naona nafasi yako hapa leo hii cha moto kipo, ila haijaisha mpaka iishe, si ndio?
Haiwezi kuisha mpaka iishe.
Haiwezi kuisha mpaka iishe. Nataka kusikia story ya Mama Amina.
Unataka kusikia story ya Baba Amina? Baba Amina,
Mama Amina.
story yake, story ya Mama Amina ndio. Sawa. Nawapa story ya Mama Amina kwa ufupi, siwezi kuwapa kwa urefu kwa sababu nikiwapa kwa urefu historia yake ni ndefu kidogo. Ni mwanamke ambaye ilitokea kumpenda sana kwenye maisha yangu. Yaani sikuwahi kuona mwanamke kama yeye. Lakini juu ya yote nilimuelezea hisia zangu na alinielewa. Baada ya hapo tulikuwa tunasoma wote, tulifika mpaka form 2. Tulipofika form 2, katika changamoto za maisha, mimi nikaona bora niachane na shule nije Dar kutafuta maisha. Lakini nilipokuja Dar kutafuta maisha, ilifikia siku alikuwa na uhitaji na mimi. Hiyo siku ambao ana uhitaji na mimi, kwa kuwa ninampenda na mimi sina kitu mfukoni. Kazi yangu niliyofikia huku ni kuokota machupa. Lakini nikasema okay, sawa, nitafanya kila ambavyo itakavyowezekana leo hii niweze kufika mkoani kwetu nikaonane na Mama Amina. Nilienda kwenye vituo vya mabasi, nilipanda mabasi hali ya kuwa sina hata 100 mfukoni.
Ukafika.
Safari yangu nilifika, lakini cha moto nilikiona. Yaani inamaanisha kwamba nilipofika pale Konda nilimwahidi pesa yako tutakupa, nitakupa nitakapofika, kuna mtu ananisubiri
Ambayo ni Mama Amina.
ambaye ni Mama Amina. Tulipofika pale nikajifanya kama nimepoteza nauli. Kwa hiyo nilipigwa, lakini lengo langu nilifanikiwa.
He?
Hiyo ndio story yangu kiufupi, lakini ningesema kwa hapa yote haiwezi kuisha muda huu.
Sasa ngoja, wewe na Mama Amina mkaishia wapi?
Hiyo safari ambayo ilinipeleka huko ni safari ambayo ilinifanya kumbe mimi nikaachane na Mama Amina. Kwa muda mfupi ambao mimi niliokuja huku Dar, Mama Amina kule alipata story ya maisha yangu ambayo mimi naishi huku, kwamba nafanya kazi ya kuokota machupa. Akanipigia simu na kuomba, nina shida ya kuonana na wewe, fanya kila ambavyo itakavyowezekana uje. Nikaenda kweli. Lakini baada ya kwenda kule changamoto ndo kama hivyo, akaniambia mimi kuanzia leo hii nimeshapata mwanaume mwingine ambaye mwenye kujitambua na anafanya kazi mzuri, kwa hiyo mimi na wewe mahusiano basi. Kwa hiyo niliumia sana, lakini niweze kuambia wanaume wenzangu, lakini pia na madada zangu pia, kama kuna mtu ambaye anakupa changamoto kwenye mahusiano yako, achana naye, usimbembeleze. Kwa sababu gani? Kitu ambacho unatakiwa ukiamini, kusahau inawezekana.
Sawa. Sasa umetupa story ya Mama Amina hapo. Najua alio na maswali. Hapo tayari alikuwa ameshakuzalia mtoto.
Ndio.
Na alikuwa na umri gani Amina wakati anaachana na wewe?
Wakati Amina anaachana na mimi, Amina alikuwa na miezi kama nadhani miezi kama 11 hivi.
Miezi 11, maana yake ni mwezi uliopita huu.
Sio muda mrefu sana.
Amina sana mwaka mmoja.
Amina ana mwaka mmoja tu.
Yaani ni mwaka huu kama mwezi wa 4 hivi.
Kwa hiyo kwa hiyo ni mwaka huu.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hapo ulikuwa uko Rufiji hapo.
Wewe una muda gani single?
Na?
Hapo ulikuwa uko Rufiji.
Hapana. Sijakuelewa vizuri sana.
Mliachania mkoa gani?
Huko Rufiji kuna sehemu moja kunaitwa Kibiti.
Si ndio anachouliza Garavi.
Kwa hiyo baada ya kuachana akakupa mtoto au uamuzi ulikuwaje mpaka wewe kuwa na mtoto nyumbani sasa hivi?
Okay, swali zuri sana, ndio maana nikasema historia ni ndefu, lakini nilipenda tu niwape kwa ufupi kwa sababu nikisema kuwapa yote haitaisha leo. Na ndio maana nikawapa tu kwa ufupi. Kwa hiyo haya maswali yatazaa story nyingine, lakini kama ungependa unaweza ukaniuliza nikaelezea, lakini kama utakuwa na vitu vingine tunaweza tukaendelea pia.
Kakaangu. Ona. Yaani kwa kifupi, ilikuwaje mtoto kawa naye wewe?
Asante sana kwa swali lako, acha nikujibu. Chanzo cha kuwa mimi na mtoto. Yule Amina alianzisha na mahusiano na mwanaume mwingine.
Amina.
Mama Amina. Mama Amina alianzisha
Hiyo ushatueleza. Ehe.
na hapa kwa ufupi chanzo cha mimi kuwa na mtoto. Mama Amina alianzisha mahusiano na
Hiyo tunajua ushatuambia. Kwa nini sasa wewe mmeachana juzi hapo mwezi uliopita? Inakuwaje uko na mtoto da?
yule mwanaume hakumtaka mwanangu. Ndo chanzo cha mimi kuwa na mtoto.
Kwa hiyo Mama Amina akakwambia mchukue mtoto.
Ndio.
Okay, sawa. Hapo sasa tumeelewa.
Okay. Alikuwa bado ananyonya au alishaacha kunyonya?
Alikuwa bado ananyonya, lakini nilimpatia tu maziwa ya ng'ombe, kwa hiyo mpaka sasa anaendelea tu vizuri.
Maskini.
Da, pole sana bro.
Asante sana.
Lakini nakumbuka ulisema wazazi wako hapo.
Ndio.
Hukufikiria kumpeleka mtoto labda kwa mama yako in the meantime wewe ukiwa unajitafuta?
Wazazi wangu kwa umri ambao waliokuwa nao, hata nikisema kuachia mtoto ni changamoto.
No, kwa sababu mdogo wako wa mwisho kama sijakosea ana mwaka mmoja sawa na Amina.
Ana mwaka mmoja.
Ndio.
Sasa ingekuwa naelewa kama pacha pale.
Ndio.
Sasa inakuwaje kwamba kwa umri walionao wanashindwa na wakati wao wana watoto na nyinyi mpo 11.
Na ameweza kuwa na mtoto.
Umri wao sawa ni mkubwa, na mtoto wa mwisho ana mwaka mmoja, lakini ni ngumu.
Mtoto huyo mtoto wa mwisho, mdogo wako wa mwisho aliozaliwa nyumbani kwenu, amezaliwa na mamako.
Ndio.
Mamako ana umri gani?
Mamangu ana umri wa miaka kama 50 kasoro.
Ndio alozaa mtoto huyo mwenye mwaka mmoja.
Yani ana miaka kama 45 hivi.
Sasa ngoja. 45 ni umri mdogo jamani. Ni umri mkubwa 45 kushindwa kulea mtoto. Sawa, aya. Kwa hiyo ngoja nikuulize swali langu tu la mwisho. Hao watoto kwenu umesema mpo 11, si ndio?
Ndio.
Wadogo zako wanaishi wapi?
Wadogo zangu wanaishi mkoani Rufiji.
Rufiji. Na wazazi wako?
Hapana. Ambao wanaishi na wazazi wangu ni wawili tu.
Wadogo zako wawili ambao ndo wenye umri mdogo.
Ndio wenye umri mdogo wanaishi na wazazi wangu.
Mwaka mmoja na mwingine,
Mwingine atakuwa na miaka 3, mwingine atakuwa na miaka 5.
Huyo
maana wamepishana miaka miwili miwili.
Anayefuata miaka miwili miwili, anayefuata ana miaka 7. Huyo mwenye miaka 7 ameshaanza kujitegemea.
Kwa hiyo maana yake huyu wa kwanza kwao ana miaka 29.
Yeah. Kama wamepishana miaka miwili miwili.
Miwili miwili ya.
Bwana, mimi nikushukuru. Asante sana kwa stori yako yenye kutia simanzi na mapicha picha mengi.
Ndio.
Samahani, naomba niulize swali japokuwa nimezima taa.
Aha.
Naomba nimuulize Mr. Right wetu. Yaani mimi in short, mimi story yako mimi sijaielewa. Yaani sijaielewa. Yaani in short sijaielewa. Samahani kwa kuwa naongea hivi sijajua ni kweli au uongo, but kwangu mimi yani sijakuelewa. Kwa sababu gani? Kwa ninachojua huyo mwanamke wako umesema mmeachana mna muda gani sasa?
Mwaka jana.
Ya mwaka jana. Mwanamke wako amebeba mimba miezi 9 and akuachie mtoto easy.
Tena sio mwaka jana, mwezi miwili uliopita.
Yani akuachie mtoto easy miezi, mwanamke ambaye ameenda leba kwa sababu ya mwanaume mwingine. Yani I make sense.
Naima. Sasa hapo
Ngoja, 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 nataka nimjibu kidogo, lakini kuna maswali mengine hayajibiki bila swali. Kwa hiyo hapa swali kwa swali. Samahani kidogo.
Sijamaliza, utanijibu afu utaniuliza. Swali langu ni kwamba je, huyo mtoto ulikuwa unamtunza? Sawa, unafanya kazi ya makopo. Sitaki kuamini kwamba yani hiyo kazi ya makopo kwamba utakuwa hupati chochote. Yani huwezi ukakosa chochote. Yani hata kusema 3,000 wewe huwezi ukakosa 3,000 au 5,000. Je, mke wako alivyojifungua ulipata nafasi ya kumtunza mtoto?
Naima.
Hakuridhika na kidogo ambacho nachompa. Cha pili, umeniuliza kwamba nikakujibu hapo kwamba kuna maswali mengine hayajibiki bila swali, si ndio? Kwamba wewe haujawahi kuona mama kweli amemzaa mwanawe, amemweka tumboni miezi 9, lakini baada ya kujifungua amemtupa. Hiyo imekaaje?
Mimi sijakuelewa. Anyway, sawa.
Okay, mimi nafikiri tufanye story ndefu iwe fupi. Tumekwisha ona, tumekwisha sikia, tumeona anavyosimulia story kati ya yeye na Mama Amina na Amina mwenyewe. Mwisho siku Amina anaishi naye, kwa hiyo anavyoishi naye yeye ndo anamtunza, ndiye ambaye anamlea. Sawa eh?
Yeah.
Na akiwa na ule mwaka mmoja akiondoka anamwacha kuna mtu, akirudi anaendelea kumtunza. Hiyo ndo story yake kimsingi. Reactions za warembo zinasemaje baada ya hii story? 3 2.
Moja. Hola.
Hakuna aliyewasha taa. Golden Girl ni nani?
Golden Girl ilikuwa ni Diana jamani.
Diana. Golden Girl ni Diana.
Yeah, mwenzangu.
Diana umechaguliwa kwenda kuwa Mama Amina mlezi. Kwa hiyo naomba utoke hapo, alafu huyu bwana tuone anakushawishi vipi.
Diana simama na baba Amina.
Mama Amina,
We Diana.
Karibu Diana.
Mama Amina we. Chomeka ah, chomoa ah, mwenzako na wa.
Haya. Kado.
Naam.
Huyo ndo ulimchagua, si ndio?
Ndio huyo.
Ndio huyo eh?
Yes.
Nikupe nafasi uzungumze naye, umshawishi kwa sababu hajakuashia taa na hajatingishika toka umeingia. Ama arudi tu uendelee kumwahi Amina kule. Siku saizi.
Sawa, kama utanipa nafasi sawa, lakini pia kama ni mwai Amina yote sawa.
Wewe unatakaje?
Nipe nafasi hata kwa dakika moja.
Eh?
Nipe nafasi hata kwa dakika moja kwa sababu nilisema aishi mpaka ishe.
Oya. Karibu.
Asante. Amina, mambo.
Amina tena.
Ah.
Ayo Amina jina la.
Samanini kidogo jamani. Unajua saizi usiku muda umeenda, kwa hiyo lazima nichanganyikiwe sana.
Mimi nahisi umemmiss sana mwanao.
Sawa.
Mpaka unaweza kumuita mrembo Amina mambo.
Unajua Amina na Diana haijapishana sana, si ndio?
Haya, haya, ongea dada.
Ah!
Karibu.
Aya, asante. Diana, wewe ni mwanamke mzuri sana. Kuna wanawake wengi sana ambao wamekaa hapa, lakini kwa nini nimekuona wewe?
Kwa hiyo itanisikitisha sana leo hii ukinifanya mimi nimeacha shughuli zangu za kuokota makopo ukaniacha niondoke mtupu. Kwa hiyo nakuomba huje kuwa mlezi wa mtoto wangu Amina. Hivi wewe unaona imekaakaaje? Amina Diana,
Eh?
naomba nikubalie.
Mpe mic.
Hiyo manake amekubali kwenda kuwa Mama Amina mlezi.
Patie mic.
Au mpe mic. Diana.
Abe.
Hatuna muda. Ndio, hapana.
Kiukweli hapana.
Asante.
Samahani, lakini kama nitakuwa nimekuumiza au nimekudisappoint. Kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi sivutiwi na mwanaume ambaye ana muonekano kama huo. Asilimia kubwa nahisi kama ni muuni. Napenda mwanaume ambaye yuko smart, yani kama yule alopita vile smart, yani anajitambua. Alafu pia mimi naye nahisi age yani hatujakaribia, hatujapishana sana. Wewe ni bado mdogo. Umeona? Yani hatutawezana kwa sababu
Baba Amina huyo unamuita mdogo? Eh? Ana mtoto anaitwa Amina. Wewe una mtoto?
Umri tu.
mimi sina mtoto.
Ana mtoto mwenzako anaitwa Amina, unasemaje mdogo? Anyway, mwisho siku umeshasema hapana, mrudishie mic yake. Rudi kwenye podium yako. Okay. Bwana muondoke, muondoshe.
Wangu moyo unauminya, mamina unauminya.
Ngoja.
Wangu moyo unauminya, mamina unauminya. Mama Amina, Mama Amina we. Chomeka, chomoa, zako na wa, shwa, shwa, chomeka, chomoa, chomoa, kona wa, shwa, shwa, ile pele katikati patam, patam, eti zile zenye pasi pasi ndo tam, tam, tam.
Okay. Bila shaka Ali anatafuta zawadi ambayo pengine atampelekea Amina ama itamfaa mwenyewe Baba Amina, lakini tumekuwa na muda mzuri wa kusikiliza story ya Kado aka Baba Amina. Haijawa wakati mzuri kwake kwa sababu amekosa kile ambacho kimemleta. Yeah, lakini haijawa.
Alright, so haijawa heri, lakini StarTimes hawezi kukuacha hivi hivi.
Yeah.
Hizi ni AirPods, zinaweza zikakusaidia kukuliwaza na vitu kama hivyo.
Karibu sana.
Asante.
Lakini pia mimi nahitaji kukupatia ushauri kwa sababu unaondoka bila Mrs. Right, si ndio?
Ndio.
Ushauri wangu mkubwa kwa sasa hivi, natamani sana kama ungefocus katika utafutaji wa maisha na ujenge maisha yako, alafu umwangalie mwanao ambaye ana mwaka mmoja, alafu mapenzi yatakuja. Kukiwa na flus, hawa kina Mama Amina, kina nani, wote wanakuja.
Sawa,
Wote wanakuja bila hata kuwaita.
mimi niweze kusema asante sana kwa ushauri wako mzuri. Nimeupokea kwa mikono miwili, lakini pia leo nimeipata nafasi hii. Nawapa shukrani sana, nawashukuru sana, lakini pia nitakuwa mbinafsi sana. Wakati niko nyuma huko, kuna sauti moja nilisikia ikiunguruma ikisema, yeah. Asanteni sana.
Haya. Mara ya kwanza alivyosogea akaanza kuongea, alivyosema kazi yake, nilijawa na imani, to be honest. Nikaona da, maskini.
Sasa hapo katikati alivyokuja kuchanganya habari za Amina na Mama Amina.
In short, jamaa ametupiga.
Hapana.
Anakwambia wazazi wake umri wao ni mkubwa sana kuweza kumlea Amina. Wakati huo mama yake ana mtoto wa mwaka mmoja na Amina ana mwaka mmoja.
Ana miaka 45. Mama yake ana miaka 45, bro. Hey. Hatari fire.
Ametupiga. Anyway, tutakwenda break. Haikuwa nzuri ya kwanza, binafsi sijaipenda.
Yeah.
Dusted. Sawa eh?
Yeah.
Dandiri, tunakwenda break, tutarudi kwa ajili ya Mr.
Yep.
Right number 2. Bila shaka una hamu sana kuona Mr. Right number 2, si ndio? Mbona upige makofi, mbona upige makofi, mbona upige makofi?
Yeah.
We'll be right back.